Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu At-Ta'assub al-Madhhabi wa Atharuhu lisheikh Ibrahim ibn Abdullah al-Mazru'i hafidhahu Allah ta'ala. Na darsa iliyomalizika tulimaliza faslu inayosema ulamau ankaru at-ta'assuba al-madhhabiyya, na leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi jalla jalaluhu tunaingia katika faslu inayosema hal nahnu mutaassibun, je, sisi ni wenye taasubi? Shekhe anasema innana nakrahu tafarruqa wal ikhtilaf, kwa hakika sisi tunachukia jambo la kufarikiana na kutofautiana na kukhtalifiana. Wanubghidhu al-inqisama, na tunachukia vile vile jambo la kukatika. Walkhisama, na vile vile magomvi, watu kugombana. Walhizbia, na vile vile tunachukia sisi uhizbia, umakundi umakundi. Walasabia, na wasabia vile vile umimi, mambo ambayo kwamba sisi tunachukia. Nuridu almuslimina an yakunu ala madhhabin wahidin, tunataka Waislamu wawe juu ya madhehebu mamoja. Ma kana alaihi Rasulullahi wa sahabatuhu, yale ambayo walikuwa nayo juu yake mtume wa Allah na masahaba zake. Awwalu hadhihi al-umma, wa mwanzo katika umma huu. Wa kama qala al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala, na kama alivyosema al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala katika maneno yake ambayo alikuwa maarufu. Al-Imam Malik amesema lan yasluha akhiru hadhihi al-umma, hautotengenekea mwisho wa umma huu illa bima salaha bihi awwaluha, isipokuwa kwa yale ambayo walitengenekea kwayo wale wa mwanzo wake, kwa maana yale ambayo yaliyowatengeneza wa mwanzo, hawa wa mwisho wakishikamana nayo ndiyo ambayo yatakayowatengeneza. Lakini wakiyaacha hayo ambayo walishikamana nayo wale ambao wa mwanzo, wa mwisho hawatoweza kutengenekea, wakaja na mambo yao ambayo yako kinyume na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayotaka. Nadu ila manhaji salafi salih, sisi tunawaita watu na kuwalingania kuelekea katika manhaji salafi salih, katika njia ya wema ambao walikuwa wametangulia. Alqaim ala tahkimi alkitabi wa sunna, manhaji ambayo ilikuwa imesimama juu ya kufanya hakimu kuwa ni kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, fi kulli shay'in, katika kila jambo. Wa inkaru ma taraa ala dini llahi, na kukanya yale ambayo yalikuwa yamezuka juu ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nabdhi ma btudia fihi, wa nabdhi, na kutupilia mbalini, mabtudia fihi, yale ambayo yalikuwa yamezushwa ndani yake. Wa rafdhi ma khalafahu, na kuyakataa yale ambayo yalikuwa yamekwenda kinyume, yalokhalifu, kuikhalifu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Manhaji salafi salih, njia ya wema ambao walikuwa wametangulia. Mabniyu ala tafaquhi fi ahkami din, imejengewa juu ya utambuzi, kutambua zile hukumu za dini na kuzifahamu zile hukumu za dini. Wa taalimihi, na zile taaluma zake, yale masala ambayo yalifungamana na elimu ndiyo yalikuwa imejengewa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tujitahidi kwamba tushikamane na njia hii ya wema ambao walikuwa wametangulia, na ndiyo njia iliyokuwa sahihi. Yeyote ambaye atakayekuja na njia nyingine iliyokuwa sio hiyo, basi huyo atakuwa katika pahala ambapo alipokuwa pabaya. Falamma sirna ala manhaj, zama tulipokuwa sisi tunatembea juu ya njia, wajadna shirkiyati alkathira, tukakuta shirki nyingi sana, tukakuta shirki nyingi sana, na tukakuta mambo ambayo yalikuwa ya bid'a ni mengi sana, tukakuta mambo ya bid'a ambayo yalikuwa ni mengi sana, na mambo ambayo ya kumshirikisha Allah tukayakuta kwamba ni mambo ambayo yalikuwa mengi sana. Nasema wajadna shirkiyat alkathira, tukakuta mambo ya shirki ni mengi. Almutafashiyatu baina al-ammati wal khasa, yalikuwa yameenea baina ya amma wal khasa, yani yalioenea baina ya watu kwa jumla, kadhalika vile vile yalioenea baina ya watu khususia. Wajadna albid'a, na tukakuta bid'a, wal khurafat shai'a, na tukakuta mambo al khurafat, mambo ya kikhurafi, mambo ambayo yalikuwa ya kibida, shai'a yameenea. Wa sunana almundathira, na tukazikuta sunna ambazo Zimekufa. Sunna tukazikuta kwamba zimekufa. Wa dina alhaqa ghariban, na tukaikuta dini ya haki ni ngeni sana. Wajadna alahaditha adhaifa, na tukakuta hadithi ambazo zilizokuwa dhaifu, tukakuta hadithi ambazo zilikuwa dhaifu, wal makdhuba, na hadithi ambazo zilizokuwa za uongo. Talhaju biha alsinatu a'immati wal khutabai wal mudarrisin, ndizo ambazo zinatamkwa na ndimi za maimamu na wale makhatibu na wale wenye kudarisisha. Ndizo hadithi ambazo, hadithi za dhaifu, hadithi za uongo, ndio ndimi za watu wanazitamka hadithi hizo kwa wingi, na wakiitakidi kwamba ni hadithi ambazo zilikuwa zimepokelewa kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wajadna almukhalafati alkathira lilkitabi wa sunna, wajadna almukhalifati alkathira, na tukakuta mambo ambayo yanakwenda kinyume mengi sana lilkitabi wa sunna, yanakwenda kinyume na kitabu na sunna, fi fiqhi madhhabi, katika fiqhi ya kimadhhabi. Faaradna an nubayyina dhalika kullahu linnas, basi tukakusudia sisi kubainisha hayo yote kwa watu, qiyaman biwajibi da'wati ila Allah ta'ala, hali ya kusimama au kwa kusimamia ule wajibu wa kulingania waita watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hayo ndiyo ambayo sisi ndio kuwa tunayafanya na tunayasimamia, na hii ndiyo haki ya kila dai ambaye amesimama sawa sawa, alikuwa anajua kwamba yeye amepewa dhima na Mola wake subhanahu wa ta'ala, anatakikana kwamba asimame katika usawa huo, asiwe ni mwenye kuwa na i'wijaz wala asiwe ni mwenye kuwahofu watu. La nakhafu lawmata laim, tusiwe ni wenye kuogopa lawama za wenye kulaumu katika jambo la kulingania, kwa sababu Uislamu siku zote watu wanatakikana kwamba walinganiane, waitane katika kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile wakatazane, wahakikishe kwamba wanaacha yale ambao waliokuwa wametakiwa na Mola wao wayaache, waliokuwa wamekatazwa na Mola wao subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala bimannihi wa karamihi aturuzuku sisi ikhlasi, kadhalika vile vile tunamwomba Allah jalla jalaluhu atufanye sisi kuwa ni miongoni mwa wale hurasi hadha din, walinzi wa dini hii, na atutumie katika dini yake na atuondoshe duniani hali ya kuwa ametusamehe dhambi zetu, ameturidhia, ametuingiza katika rehema zake, na akatukutanishe pamoja na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira, wallahu a'lam.